Kitabu chetu hichi ambacho ni Kitabu Al-Musabbiati Tuhfatul Abrar, bado tunaenda nacho. Tumesoma riwaya ya pili ile ambayo imesimuliwa na Bwana Khinzir, lakini pia kuna riwaya nyingine hapa chini ambayo maelezo yake ni kama haya ya mwanzo, hayakhtalifiani sana, ni yale yale tu. Inshallah leo nitakupa faida ya kusoma Ayatul Kursiyu. Ndugu yangu Muislam, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotupa faida ya kusoma Ayatul Kursiyu. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Suratul Baqara, hii Suratul Baqara hii fiha ayatun sayyida, ndani yake kuna aya ni nzuri ambayo inaitwa sayyida, aya ya Bwana kabisa. Ai manake al-Qur'ani hii, ndani ya hii Qur'ani, la tuqra'u fi baitin, sawa, Qur'ani itakapokuwa haiachi kusomwa katika nyumba yoyote, wa fihi shaitan, na katika nyumba hiyo kukawa na mashaitani na majini, illa kharaja minhu, isipokuwa jini huyo na shetani huyo ataondoka. Nyumba yoyote itakayosoma Suratul Baqara hali ya kuwa kuna mashetani majini, basi illa kharaja minhu, mashaitani yote na majini yote yataondoka itakapokuwa inasomwa hiyo Suratul Baqara ndani ya nyumba yako. Lakini pia Suratul Baqara hii yote imebebwa na Ayatul Kursiyu, na ukisoma Ayatul Kursiyu mara kwa mara katika nyumba yako, basi nyumba yako itakuwa na amani na haitudhuriwa na mashetani na majini yoyote. Kwa Suratul Baqara ukisoma mara moja ndani ya nyumba yako, ndani ya Suratul Baqara kuna aya inaitwa Sajida. Aya hii ndiyo inaitwa Ayatul Kursiyu. Utakapoisoma Ayatul Kursiyu ndani ya nyumba yako, basi shetani yoyote na jini yoyote mbaya hataweza kuingia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Soma sura hii, soma Ayatul Kursi katika nyumba yako ili Mwenyezi Mungu ajalie isingile na mashetani na majini. Ukipenda unaweza kusoma Suratul Baqara yote mwanzo mwisho, kwa sababu hii Ayatul Kursi imo ndani ya Suratul Baqara. Ukiona kama Baqara yote huwezi, basi utasoma tu Ayatul Kursi mwanzo mpaka mwisho kwa idadi utakayopenda mwenyewe kuisoma, basi itakuwa ni kinga yako dhidi ya mashetani na madudu mabaya katika nyumba yako. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie khairi, tuwe ni wenye kuzisoma hizi sura na Qur'ani tuzifanyie kazi ili Mwenyezi Mungu atubariki insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.